Kifo kinaweza kutokea kama matokeo ya dhambi ya Adamu. Hapo tuko sawa sawa? Na kila kifo kina sababu. Nilikuwa nawasimulia kina mchungaji Mwanga hapo juzi. Kuna mzee kule milimani kwetu alikufa, aligongwa, yani kondoo dume wake alikuwa tu anamfunga kwenye eneo la kulia. Yule dume sijui alionaje kichwa cha mzee wakati mzee anafunga, akarudi nyuma akamtwanga mzee, mzee akaondoka. Na kwa mila za Kipare huyo kondoo lazima achinjwe. Haachwi. Sasa tukauliza, hey, mzee amekufa? Sema ndio. Nini kimemuua? Sema kondoo. Mzee mwingine anasikia wakati nauliza maswali akasema, kifo kilikuwa kinatafuta sababu. Ukielewa hii nguvu ya Kristo hutaogopa mchawi. Haleluya. Na utakuwa na amani hata kama kuna ndugu yako ameondoka. Ukishajua kwamba alimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unajua ni kifo cha kawaida. Haleluya. Hutaanza kutafuta mchawi tena.